Upande wa Simba Sports Club anatoka Ali, anatoka Halidi, anaingia Hassan.
Halo anaitwaje wewe wanangu wewe? Huyu anaitwa nani?
Benchi lako lile kule.
Huyu hapa. Chafu, mbona chafu mbili? Simoni moja. Sasa. Ah? Refa.
Bilasha chini mwongo.
Magoli mawili yote yakatao.
Ya pembe sasa, ya pembe.
Muongo. Oya chafu wewe, chafu.
Ah, tuchukue.
Wewe nani? Wewe unaitwa nani nyinyi huyu jamaa? Zombi ili ucheze huru na jamaa nani yako lazima aje kunako zoni na kenda kushoto sana. Beki ongea nayo.
Lakini wakati unatazama boli la Simba na Yanga, Yanga wakiwa wanaongoza kwa bao 1-0, Ally Kamwe akiwa anaendelea kumtambia Ahmed Ally. Lakini ukitazama kwenye kanga kule za Simba utaona mashabiki wakiwa wanashangilia na kuhanikiza.
Wera mawe
Unaambiwa hii ndio staili ya watu wa kusini wanavyoshangilia kwenye kanga za Simba. Kama mnaona kule, mnaona burudani nyingine pia, ukiachana burudani ambayo mnaitazama uwanjani ya mashabiki wa Simba na wa Yanga.
Tunakujua bana. Nyaje ni wazee. Unasemaje? Eh? Napoteza uzito. Watu toka watu chaki ninyi kwa sababu.
Watu wanasema Ahmed kiti kinachoma choma, amesimama mwanzo mwisho kama Robertinho.
Wewe sasa msifunguke hapo hapo.
Alafu unaambiwa Ally Kamwe amekaa chini kama Gamondi muda mwingi, alafu msaidizi wake ndo anafanya shughuli.
Safi soga, umefunguka vipi? Wewe sogea huko kwenye mpira.
Sadu ndani ndani.
Hiyo Sadu. Twende eka hiyo. Wewe weka chini pasi.
Sadu. Sadu.
Maneno pasi atie hapo nenda. Anajizonga nini bwana? Mpira hiyo kana pressure kweli hayo. Hiyo. Nenda ndani wewe. Tena mzima kocha huyu ndo mwalimu. Huyu hapa. Huyu ndo mwalimu mkuu fundi wa zamani. Babake Alu Ali ndo huyu. Wewe mwambie umepiga wapi huyu jamani? Hajui.
Kwa sababu mpira una mahala
Kocha. Mwambie. Ana msaada mbona?
Tusogeni nyuma. Tusogeni nyuma.
Watafuta watafuta
Tusogeni nyuma. Neni wa msaidizi ule uwanja. Usaona msaidizi ule uwanja.
Tusogeni nyuma.
Kwani wanja unasaidiwa nini?
Tusogeni nyuma.
Wewe unataka kujipandisha pressure na bure tu hapo wewe.
Kanyambi ukweli. Kanawasaidia askari.
Kujipandisha pressure.
Oe, tuna mtu. Nyeusi nyingi baradhi na watu.
Kusimama kwa Ahmed Ally naona kama kunaweza kukamlipa, maana anapeleka mashambulizi kama nyuki kwa hivi sasa. Bila shaka vijana wanaelewa maelekezo.
Watu wasema nini mashe?
Piteni kule basi wataangalia watu kule. Wajamola. Wana ufanisi kweli kweli.
Kadue!
Ah, watu zingua eti wanasema na ukasasa waganga.
Tunaruhusu mashambulizi kwa nini sasa? Twendeni gadi kidogo. Tuchezeni kwao.
Geuka, geuka kwenye mpira mwanangu, geuka. Geuka. Wewe geuka sasa. Zombi nenda, hamna kushika wewe fala wewe. Safi, sogea tukachukue, oya tukachukue. Mwasiwasi sana wewe. Haujambo. Haujambo. Hana namna. Hakuwa na namna alo. Sandwe! Sandwe, mtayarishe kipa. Ndio, safi imekaa. Sasa wewe geuza uwanja shekhe. Na utenda mkuu. Aya, ingia shimoni alo, ingia shimoni hapo pesi.
Kosa ile. Mpira huo si tuache zamani.
Mlete Muhamadi.
Yasajilinde ase.
Azambie! Azambie! Hatuende. Mlete Muhamadi kuno. Sadue. Tunawaruhusu kwa nini? Tunawaruhusu sana.
Jamaa
Sadu, njoo.
Alikuwa ngarabara ya mshikaji.
Sana we.
Kwa viatu vya kula.
Mbio.
Kimbia kimbia kidogo. Tuwahi.
Kwa choko. Hiyo ndio kupumzika yao.
Tizama Mamadi eh. Tizama Mamadi eh. Ya uvyo jawa ukashuka kulia na kuno saidia. Taenda.
Last minute.